Vipi?
Poa tu.
Toka juzi na kupitia pitia nikujulie hali. Vipi mwenzangu, kwani ulikuwa umeenda wapi?
Kusema kweli mimi niko. Sema niko busy tu hapa na kule, lakini mimi niko.
Na venye nilikuwa naja huko, nimekutana na bosi na Chaloda. Walikuwa vinaonekana hawako sawa. Waweza kuniambia wanasumbuliwa na nini?
Hawako sawa? Kivipi?
Yaani wanaonekana kama hawako kama kawaida.
Kwa kweli mimi kusema kweli marafiki zangu wako sawa, najua wako sawa.
Wanidanganya.
Kweli kabisa.
Wezaje kwa wewe ni marafiki zako na hata hujui kama kinachoendelea ni nini?
Kwa kweli mimi nasema kweli wale wako sawa. Mimi najua vizuri wale wako sawa.
Haya sawa. Tutaonana siku nyingine.
Haya.
We vipi? Mbona mimi hata sikuelewi?
Shemeji. Ongea na nani?
Ah, kuna mtu yoyote shemeji naongea naye.
Una hakika?
Ndio. Ndio.
Ama kaza kwa mwenzako.
Ah, wapi?
Bosi.
Ah, we nini?
Mwambie ukweli.
Ukweli gani wewe? Ai, ameenda.
Nani wewe?
Ah, wapi? Hakuna mtu. Kweli tena.
Hakuna mtu anayesikia tena ameenda.
Ah, wapi?
Shemeji.
Kweli tena. Mimi naona sio wakati mwafaka kuongelea jambo. Naona uje wakati mwingine ndio tuongee vizuri.
Una hakika kuhusu hilo?
Ndio, kwa sasa siko sawa.
Purchase your tracks today.
Mwanangu, kama jana uliona mwanangu.
Niliona fresh.
Ulionaje mcheketuo lakini?
Ah, lakini kubebwa.
Kubebwa kupi huko vijana venye walijitahidi goli mbili mwanangu.
Za kibahati lakini.
Eti za kibahati mwanangu, cheki goli mbili. Ingekuwa ni penalty ningesema kicheki hivyo hivyo. Ndani mwanangu cheki.
Lakini Farial wabeba.
Uliona?
Ulimwonaje Saka?
Saka haendi pahali kwa kurela, Saka haezi enda.
Ah, Saka ni mzima, hamuwezi.
Ati Saka ni mzima goli mbili, goli ati watu wawili.
Ni kama watu wawili kwenu.
No, no, wewe cheki level hivyo mwanangu cheki. Una ile ngoma mwanangu ni yetu.
Hai.
Liga wewe mwanangu ongeni kamili.
Wewe mambo vipi?
Fresh.
Wapo kwaje?
Shwari bro.
Wapo. Ah, sasa na inakuwaje jamaa?
Fresh.
Fiti fiti mwanangu.
Wapo. Ah, na mdogo wangu namtafuta hivi ni muda mrefu sana tujaonana, lakini sijui kama mnamfahamu.
Jina lake maybe bro.
Okay. Samahani sana kwa kosa kujieleza. Jina lake anaitwa Ali.
Jom, mfahamu Ali?
Ah, mimi simpati yani.
Mwanangu Ali ni wengi hapa, maybe picha yake utuonyeshe pia mtu atamfahamu.
Picha yake kweli sijabeba picha yake.
Mwanangu, kutafuta mtu mwenye una picha ni sawa sana kutafuta mtu mweusi mwenye amevaa shati nyeusi alafu huyo atembea kwenye giza mwanangu. Lakini sio wazo mwanangu.
Mume wangu. Mbona nakuona kama una msongo wa mawazo?
Mawazo gani?
Ndo naambia wewe ni kitu gani ambacho hakifikiria kichwani mwako?
Amna, mi niko sawa tu.
Una uhakika kuhusu hilo?
Mi niko sawa.
Lakini mume wangu, sisi tuko ndani ya ndoa na hatufai kufichana vitu. Si uniambie chenye ambacho kitakutatiza tusaidiane. Shida yako ni ya kwangu pia.
Mimi nakwambia niko sawa. Na wewe bana, mbona mbishi hivyo leo?
Si ubishi mume wangu, mimi nataka kujua kilicho kichwani mwako, maanake tumekaa sana hapa na kuona tu yaani umepotea kimawazo, huniongeleshi.
Bana mimi niko sawa bana, mbona leta hizo? Sasa unataka nikwambie nini ndio ujue niko sawa?
Nakuomba tu shuka chini na uketi, tuongea mambo yaishe.
Mimi siwezi rudi bana. Wewe nikikwambia unielewi, mimi cheki. Wewe baki hapa, mimi naenda zangu bana.
Mume wangu. Mume wangu.
Wewe nini?
Kuna kitu nataka nikuulize bro.
Kitu gani mdogo wangu hicho ninachotaka kuniuliza?
Bro, juzi katika mshimsho zangu huko niko na rafiki yako Chaloba mwachimba shimo. Kisha baada ya kuchimba shimo mkaleta kitu katika gunia na mkakizika. Hebu bro niambie kwa maskani ni pale.
Mdogo wangu sikiza. Ukitaka urafiki wetu kati ya mimi na wewe uendelee, tena na hizo story.
Mwanangu bosi. Mwanangu bosi. Oa.
Wewe mwanangu.
Oa mwanangu.
Ah, mwanangu.
Oa mwanangu cheki, mwanangu mimi nishachoka na matatizo bana. Oa. Mimi kila nitakachofanya mwanangu huu mwanadada anitokea tokea bana. Oa.
Wewe mbona sikuelewi?
Oa.
Wewe nini unakuja unaongea mimi sikuelewi.
Oa mwanangu cheki kama vipi wewe cheki twende zetu kule kwa mgo.
Ah, mwanangu, twende hapo kuna wife ndani. Utachoma, twende hapo nipokee. Hapa tosha.
Mwanangu. Kweli lakini cheki mimi naonelea cheki.
Wewe mtaalamu.
Na mimi nimetoka zangu hivyo home lakini hata cheki sitaki kurudi hata home mimi cheki nimesoma kitu cheki wewe kama vipi wewe naona itabidi tuishie huko. Nimekaa nikafikiria lakini hili tatizo lishakuwa kubwa.
Mimi nilijua tutarudi. Manake sikio alizidi kichwa.
Au sio? Kama vipi wewe cheki twende zetu.
Sasa nichukue viatu basi tutoke. Hata simwagi mama sana.
Au sio? Haraka basi.
Oe dada, mambo uko poa?
Poa. Poa.
Mbona hali gani? Mbona ukiti kwenye makaburi tena? Nini sasa utaonesha hii?
Si mwenyewe nikaa napunga upepo.
Wapunga kwenye makaburi. Mtumwa nini yeye?
Tuko ndo mahali kwenye kuna baridi nzuri ala sikusumbua.
Ah, hebu kaa basi samani, lakini unazimia simu yako kwa mjomba. Nikachukua vitu fulani na simu yangu machageto imezima.
Sawa.
Wewe ndo napenda.
Ni haja kaka full. Sasa hivi tu.
Samahani kakangu.
Bila samani dada.
Ujambo?
Jambo nzima sijui wewe.
Kuna kijana nilikuwa namtafuta kwa jina Ali. Je, wamfahamu?
Ali?
Ndiyo.
Ali yupi huyo?
Ali ni shemeji yangu kutoka kijijini, alikuja mjini kutafuta kazi. Sasa tukapoteana njia, sijui kama wamfahamu.
Kwa kweli hapa mtaani kwetu Ali ni wengi. Sasa kuniambia Alisa wanitatiza. Una picha yake labda?
Hapana.
Sasa nitakusaidiaje dadangu? Labda usonge songe kwa mbele uulize ulizie labda uulizie.
Haya, asante.
Sasa.